The big story ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamzungumzia mtu mzima Harmonize akitumia wimbo wa Diamond Platnumz Nimpende Nani, akimuimbia mchumba wake mpya ambaye anatarajia kumtambulisha siku za karibuni. Na story imekuwa kubwa baada ya Harmonize kuingia katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuposti picha ambayo ikimuonesha ameshika chupa ya Hennessy nzima kabisa ambayo bado hata haijafunguliwa, na kuandika maneno haya hapa ya kwamba leo ndo mtajua nampenda nani, bombo kla, nishachoka, no longer single, have seen my wife, subiri ifike katikati, wote mkono wa kushoto nimeshika nini, maana kinatoa moshi, akaweka na emoji za moshi. Sasa baada ya muda kidogo akaposti tena picha akionyesha chupa ya Hennessy imeisha kabisa, huku akiwa anaimba nyimbo ya Diamond Platnumz kwamba nimpende nani, nimpende, nimpende nani, nimpende, sijekawa kama yawe Masepetu nini. Sasa watu wengi sasa wakaanza kushuka kwenye comment, wakaanza kujiuliza sasa kipi ambacho kimemkuta Harmonize mpaka kutumia wimbo wa Diamond Platnumz kumwimbia mchumba wake mpya ambaye anataka kumtambulisha mpende nani, sababu wengi wanafahamu Harmonize ana nyimbo nyingi sana sasa hivi, na nyimbo ukizungumzia nyimbo za mapenzi Harmonize anazo nyingi sana. Kwa nini, kitu gani ambacho kimemshawishi kutumia wimbo wa Diamond Platnumz katika video yake hiyo ambayo anataka kumtambulisha mchumba wake? Sasa watu kawa nasubiria kwamba Harmonize atakapolewa atatutambulishia mchumba wake mpya. Watu wengine wakanasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anateseka sana na mapenzi, yani sasa hivi yuko busy sana na mapenzi kuliko na muziki, kwa aachane na mapenzi aje kwenye muziki. Sasa mpaka sasa tunaona chupa ya Hennessy imeisha, lakini bado hajamtambulisha mchumba wake, lakini alichokitambulisha ni kuimba wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa namna hii inamaanisha kwamba Harmonize ni mtu ambaye anafuatilia sana nyimbo za Diamond Platnumz, na kwa sababu mpaka anakaa na kuimba ni mtu ambaye anafuatilia sana nyimbo za Diamond Platnumz, kwa sababu ni nyimbo ya muda sana Diamond aliyomuimbia mchumba wake, na yeye kusikiza maudhui ya hii nyimbo ni mtu ambaye ashateseka sana na mapenzi Diamond Platnumz, kwamba alidate na Wema Sepetu yakawa kila siku kwenye magazeti akadeti, yani ni nyimbo fulani hivi ambayo Harmonize ameamua kuitumia kumwimbia mchumba wake. Sasa ni nyimbo fulani hivi ambayo Harmonize ameamua kuitumia kumwimbia mchumba wake, na watu wengi sasa hivi wamekaa attention, wanamsubiria Harmonize, nani ambaye atamtangaza sasa hivi na atakuwaje, kwamba atarudia kule kule kwa wanawake wenye mishepu ama sasa hivi atarudi kivingine kabisa katika masuala mazima ya mahusiano, sababu watu wengi tushamzoea Harmonize ni mtu ambaye anapenda mishepu. Ukizungumzia masuala mazima ya mashepu, basi Harmonize ni msanii ambaye anapenda sana wanawake wa design hiyo. Sasa baada ya kuposti video hii na akiwa anaimba nyimbo ya Diamond Platnumz Nimpende Nani, watu wengi sasa wakaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwao, na hakuna ambaye aliyebahatika kupata majibu, na majibu sahihi atakuwa nayo mwenyewe Harmonize. Kwa nini ameamua kuimba nyimbo wa Diamond Platnumz, na kwa nini sasa ameamua kuingia tena katika mahusiano? Kwa sababu ni muda mchache sana Harmonize tangu mahusiano yake yaharibike, na sasa hivi anataka tena kuingia katika mahusiano, na anasema kwamba atamtangaza mtu ambaye anahitaji kuwa naye katika mahusiano. Amechoka kuwa single, amechoka kuraundi muda wote single, sasa anataka kuingia katika mahusiano. Na kwa nini anataka kuingia katika mahusiano mapema hivi? Watu wanasema kwamba angesubiri kwanza Harmonize kwanza akili yake ikae sawa, sababu ni mtu ambaye kila siku kazi zake ni chache kuliko hata mahusiano yake. Yani stori za muziki wake ni chache sana ambazo zinazungumziwa kuliko hata stori za kuliko stori za mahusiano yake. Yani ni mtu ambaye anajadiliwa sana kuhusu na mahusiano yake kuliko mtu ambaye anajadiliwa sana kimuziki wake.
Sasa stori zikawa kubwa, watu wengi wakawa wanajiuliza sana kuhusu hii issue, ila sisi kama Bongo East tunaamini tutamtafuta Harmonize na atatuambia tu. Waandishi wa habari sisi hatunaga longolongo, atatuambia, tunahakikisha mpaka atuambie kwa nini atumie wimbo wa Diamond Platnumz. Tunaamini na wametuaminisha kuwa Diamond na Harmonize ni watu ambao wana migongano, yani so watu ambao kukaa pamoja. Tangu Harmonize atoke pale WCB hatujawahi kumuona akisapoti nyimbo za Diamond Platnumz, na mwisho juzi alikuwa anamponda Diamond Platnumz katika swala zima la tuzo za Grammy, akawa anasema kwamba hawezi kwenda kuchukua Grammy kwa nyimbo za kusalimiana. Yani nyimbo za kusalimiana like koma sava koma sava, akasema kwamba hawezi Grammy hawezi kukupa tuzo kwa nyimbo za kusalimiana. Sasa leo hii Harmonize huyo huyo ambaye anamsema kwamba Diamond hawezi kuchukua tuzo kwa nyimbo za kusalimiana amejishuti akiimba wimbo wa Diamond Platnumz Nimpende Nani. Na ukiachana na hiyo, alimpiga tena kijembe kwamba alimpiga kijembe Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kumpa gari aina ya Alphard, baada ya Diamond Platnumz kumzawadia gari bodyguard wake Onesmo aina ya Alphard. Harmonize akampiga tena kijembe kwamba hauwezi ukawa tajiri kwa kumpa gari ya hauwezi kuwa tajiri kwa kutoa noa. Na akajionyesha yeye yuko zake na bodyguard wake. Sasa kwa design hii hapa na kwa design hii hapa tunaamini kuwa kati ya Harmonize na Diamond Platnumz hakuna maelewano ya kufikia kuimba nyimbo zake, kuimbiana nyimbo, na hatujawahi kumuona Diamond Platnumz tangu Harmonize atoke pale WCB, hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiimba wala kusapoti nyimbo ya Harmonize. Sasa leo hii Harmonize ameamua kujishuti akiimba wimbo wa Diamond Platnumz Nimpende Nani. Hii inamaanisha nini kati ya Harmonize na Diamond Platnumz? Wanajua wenyewe wasanii, ila sisi kama Bongo East na tunakuhakikishia kwamba tutawatafuta Harmonize, tutaongea naye na atatuambia kwa nini ameamua kuimba wimbo wa Diamond Platnumz Nimpende Nani, na mchumba yake ambaye anataka kumtangaza, ambaye anasema kwamba amechoka kuwa single, anakaribia, amechoka kuwa single, anatarajia kutuonesha bwana, anamuomba Mungu amuoneshe mke wake ni nani. Sasa wengi tumekaa attention kwamba Harmonize akija kutambulishia mchumba wake mpya ni itakuwa ni ndoa ama itakuwa mapenzi yale yale ya drama. Wengi tumekaa attention. Unaweza kashusha comment yako hapo chini, si tutapita nayo. The way ambavyo unafikiria kati ya Harmonize na Diamond Platnumz ni bifu tu la mtandaoni ambalo linaendelea, wanatuonesha sisi wenyewe wakikutana wanapiga story kama kawaida au wanawasiliana, ama ni bifu ambalo linaendelea na Harmonize unamshauri vipi katika swala zima la mahusiano? Kwa sababu tunaamini Harmonize ni mtu, ukizungumzia wasanii ambao wanaumizwa kimahusiano, basi Harmonize ni yupo, kwa sababu akiachana tu na mpenzi wake story lazima iwe kubwa sana mtandaoni. Bwana Harmonize kaachana na Push, Harmonize kaachana na Sara, Harmonize ameachana na Kajala, Harmonize anataka kumrudia Kajala, mara Harmonize anataka kufanyaje? Sasa unaamini sasa kwa unamshauri nini Harmonize katika mahusiano na mtu ambaye anataka kumtambulisha Harmonize, kwamba ulikuwa unamshauri Harmonize asubiri kwanza asiingie katika mahusiano, ama unamshauri Harmonize aachane na wanawake wa design ipi ili mradi atulie katika mahusiano? Langu jina ni Rameli, usikose kutusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu yote ya kijamii. Thanks, tukutane katika another story.